So hiyo ndio kazi yangu saa hii, niko kwa kiti kwa sababu saa hii niko na uwezo. Niko na uwezo ya kushawishi rais hiyo pesa iongezwe from 700 million to 1 billion shillings kwa watu yangu ya Kajiado. Ama namna gani jameni? Tusaidiane, tusaidiane. Kirauni iko na maana wakati iko kwa kichwa. Ikitoka kwa kichwa ni mabati. Mtu wakati ako na kiti ndio saa ya kusaidia wananchi, my friend. Ama namna gani jameni? Ama namna gani jameni? Kwa hivyo wale wenzetu wamezoea kuleta porojo hapa Kajiado. Mimi nataka kuwaonya, chuma chao kiko motoni, kwa sababu tutakutana hapo kwa debe, na kila mtu atatoa rekodi yake ya kazi ile alifanya siku ile alikuwa na kiti. Si mtaniuliza maswali? Si mtauliza William Ruto maswali? Na hii timu yetu ya kina Musalia mtatuuliza maswali? Na Leah Sankaire ataulizwa maswali? Sasa wale wengine pia wataulizwa maswali, lazima wajibu. Na mimi nataka niseme ile maneno tumeona hapo nyuma, hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha ati kwa sababu ati kuna manunguniko ama kuna watu wa nchi. Na kwenda mbele sasa, wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Nchi imebaini sasa ni kina nani wako na ajenda ya maendeleo na ni kina nani kazi yao ni kuuza ukabila na kuuza maneno ya fujo. Na mimi nataka niunge mkono viongozi ambao wamesema nchi yetu ya Kenya ili istawi, istawi na iende mbele, ni lazima tuondoe fujo na vita na tuondoe ukabila. Mambo mawili, fujo na vita na ukabila, lazima vikae kando ndio Kenya isonge mbele jameni. Kuendelea hapo mbele, siku ya uchaguzi ikifika, kila mtu alete rekodi yake, kila mtu ajitetee na ile mambo alitetea ya Kajiado hapa ikapatikana. Ule hana aambiwa angoje, ule amepata maneno ambayo ameleta hapa aendelee, ama namna gani? Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? William Ruto aendelee asiendelee? Ni Masai amepewa kazi na Rais Ruto kama waziri wa ulinzi, anaitwa Soipan Tuya. Anatosha atoshi? Moto si moto, fire si fire. Wacha nione salamu ya Soipan Tuya. Si sasa huyu hata yeye atakuwa waziri two terms. Si William Ruto akirudi hata huyu anaendelea kuwa waziri. Wacha nione salamu ya Soipan Tuya jamani. Mumesikia ndugu yangu, mumesikia ndugu yangu mkubwa Musalia vile ameongea vizuri. Si huyu Musalia ameongea vizuri? Huyu waziri mkuu, huyu waziri mkuu si ameongea vizuri? Aendelee asiendelee? Si aendelee asiendelee? Hata Musalia ni two term. Waziri mkuu two term. Waziri mkuu two term. Wacha nione salamu ya waziri mkuu two term Musalia. Bas. We relax, we relax. We relax. Mungoje tu kidogo. Najua wanataka nitaje mambo ya rafiki yangu Katoo. Unajua mimi nimekuwa waziri wa usalama. Na ile ofisi wakati nimeenda nilikuta kwamba ule Katoo pia alikuwa waziri pale. Na yeye ni ndugu yangu. Si mnajua kwa Kimasai na Kimeru tuko na ma age groups. Yeye ni mtu ya rika yangu, mimi Katoo na wale wengine sisi ni Ilkisaruni. Sisi ni watu ya rika moja. Ilkisaruni sisi ni kina Katoo na hao wengine, ama namna gani? Kwa hivyo huyo Katoo ni mtu yangu ya nguvu, rafiki yangu. Anatosha atoshi?
Huyu Katoo Ole Metito anatosha atoshi? Katoo ni fire si fire? Ni moto si moto? Wacha nione salamu ya Katoo Ole Metito jameni. Ala, kumbe hii sifa sio ya bure jameni. Na niliongea na yeye nikikuja hapa, alikuwa ametuma pesa yake, ilifika haikufika? 500,000 ya Katoo ilikuwa imefika hapa. Wacha nione salamu ya controller Ole Katoo Ole Metito. Bas, so mimi nawashukuru sana, nawatakia kila laheri. Na wakati nilikuwa nakuja hapa, nilipigia rais simu, nikamwambia nakuja hapa Kajiado kwa watu wake, amenituma na salamu. Mumepokea salamu ya rais? Wacha nione salamu ya William Ruto wa two term jameni. Na sasa hiyo salamu ya rais pia ameniambia kama mtamkubalia angetaka kutembea hapa Kajiado hivi karibuni. Mnakaribisha rais hapa Kajiado? Wacha nione wale anasema Rais William Ruto akuje. Akuje asikuje? Rais Ruto akuje asikuje? Wakuje na Leah Sankaire, wakuje na Katoo Ole Metito, wakuje na Sunkuya. Rais akuje asikuje? Wakuje na Mudavadi. Na mimi je? Hata mimi nikuje ama nibaki Nairobi? Wangapi wanasema rais akuje na sisi zote jameni? Bas, kwa hivyo ameniambia kama mmekubalia atafanya date, na unajua mwenye kupanga program ni Katoo pale nikimsaidia. Sasa tutateremsha date ya Kajiado ikuje mapema mapema mapema, ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Sasa rais pia amenituma kwa vikundi ambavyo viko hapa na mchango wake vile vile. Niseme nisiseme? Nitangaze nisitangaze? Mnataka niseme maneno ya rais, mchango ya rais? Mnataka kujua? Niseme nisiseme? Mnataka nitangaze kabisa? Mbona mnaniangalia hivi? Ni kama mnajua. Ni kama mnajua, eh? Kwani ni 50,000? Mnajua kwani ni 100,000? Ni 200,000? Ni 300,000? Ni 400,000 basi. Mumekataa. Watu ya mdosi wamekataa. Wamesema mdosi aongeze, mdosi achange, mtu ya bottom up, mtu ya two term aongeze ifike 500,000. Mumekataa. 50, 600, 700. Mbona mumewekea mkubwa pressure hivi jameni? Oh, kwa sababu ni mtu ya two term. Ni mtu ya two term. Kwa hivyo acheze kama yeye. Acheze kama yeye. Wangapi wanasema rais wa two term acheze kama yeye? Niseme nisiseme? Fire si fire. Noma si noma. Acha nione salamu ya William Ruto jameni, rais wetu. So acha nitangaze kwa sababu sasa nikiendelea kuuliza maswali, nyinyi watu yangu ya Kajiado mtaniweka kwa shida. Wacha niseme ile pesa nimetumwa nayo na Rais William Ruto kwa watu yake wa Kajiado ni elfu, eh? O, mmekataa elfu? O, mlikataa elfu? Mnataka mamilioni? Mlikataa maelfu? Eh? Kwa sababu ni mtu ya two term. Ni mtu ya two term. Bas, rais amenituma kwa watu ya Kajiado na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto. Rais William Ruto, Rais William Ruto, Rais William Ruto. Uko nyuma Rais William Ruto, jameni, Rais William Ruto. Rais William Ruto, jameni. Anatosha, atoshi? Anatosha, atoshi? Two term, two term, two term, two term, two. Anatosha, atoshi? Fire si fire?
Wacha nione fire, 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 Rais William Ruto jameni. Kajiado hoye. Kajiado hoye. Kajiado hoye. Niko na swali. Niko na swali. Niulize. Mtanijibu? Nauliza hivi. Si mimi nimeleta pesa ya rais? Sio inatosha? Haitoshi? Haitoshi? Mumekataa? Mumekataa? Lazima nisindikishe rais. Nisindikishe rais. Na kidogo. Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Nimekubali, lazima nisindikishe mdosi kwa sababu nimebeba message yake. Lakini sasa niko na tahadhari. Niko na nini? Noma si noma. Fire si fire. Wacha nione wanasema fire, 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 fire. Hey. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Uko nyuma fire, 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 fire. Hey. Sasa nimekubali, lakini sijui kama Mama Lea aliwaambia, na hata nyinyi sijui kama mnajua. Hata kama nimekubali, lazima mujue ya kwamba mimi si president, mimi ni deputy president. Tumeelewana? Mimi sio rais, mimi ni naibu rais. Kwa hivyo nikiwa naibu wa rais, hata nikitoa 100,000 inatosha. Mmekataa? Mmekataa? Na nikiongeza ikuwe 200, 250, na nikiwa na 300,000, hamwezi nisamea? Na vile nimeongea vizuri, hata nimeleta message ya rais na 500, lazima niongeze ifike 600, ifike 650, lazima niongeze. Lazima DP afanye kitu. Noma si noma, fire si fire. Wacha nione wanasema deputy president na yeye afanye. So mimi naona mtaniingiza kwa shida, wacha nitangaze ile pesa ambayo nimeletea watu ya Kajiado ya kusindikisha rais. Mimi pia nimeleta mlikataa elfu. Mlikataa? Nimeleta 1.2 million shilling. Wacha nione salamu ya Kajiado, salamu, salamu, salamu. Chukua hiyo pesa. Wapi pesa ya rais na deputy president? Tuendelee tusiendelee? Nikirudi nisalamie rais. Nisalamie Rais William Ruto. Wacha nione wale wananituma kwa Rais William Ruto jameni. Very good, asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu wa neema awabariki. Mungu wa neema awabariki.